Nadhani ni vizuri tutoe muktadha kwa sababu hili jambo la vyura wa Kihansi linashereheshwa kama vile ni wrong decision kwanza. Muktadha wake nadhani tunaufahamu. Tumetaka kujenga miaka 20 iliyopita bwawa la Kihansi. Miradi yote mikubwa ya umeme lazima utunze ikolojia. Wenzangu ambao wako Dar es Salaam hapa tena ambao hata sio wazee kama mzee wangu, zamani Dar es Salaam kulikuwa na kunguru wana mabaka meupe. Siku hizi unawakuta Segera kule ukiwa na bahati ndio wanaanza kutokea, wamepitwa na hawa wekundu. Kwa hiyo ikolojia ya kunguru imebadilika. Kwa tunavyojenga hii miradi mikubwa ni lazima utunze ikolojia. Sasa pale kulikuwa kuna vyura wanakuwa kutokana na mvuke wa maporomoko ya yale maji ya pale Kihansi. Kwa hiyo kabla ya kujenga lazima tuwe na mkakati wa kuhakikisha ujenzi wetu hautaua wale vyura na wapotee kama walivyopotea kunguru wenye mabaka meupe. Kwa katika mpango wa mradi kukatengenezwa artificial mist system, yani system iko artificial inatoa ile mist ili kuwatunza ili wasife. Lakini kwa kuwa ni artificial, huna uhakika kama itasaidia, lazima uchukue mbegu wazihifadhi mahali ili pale ile ikishindikana basi wale uweze kuwarudisha kuwapanda pale. Kwa hiyo tukafanya hivyo, na ekolojia cycle yake ni miaka 20. Kwa hiyo tulivyoanza na hiyo miaka 20 ikaisha mwaka 19 20 wa mwaka huu, na wale tuliowapeleka, wakati tunawapeleka kuwahifadhi kwenye nchi yetu kulikuwa hatuna maabara ya kuweza kuwahifadhi. Kwa hiyo tukawapeleka nje ya nchi, Marekani, kuwahifadhi, na wanaekolojia na wana mazingira wakalipia kwa miaka yote 20 mpaka hii mwaka 19 20 ndio mpango utakuwa ishe. Sasa vyura warudi, ikaingia COVID kwamba hakuna mtu anayosafiri, tukashindwa kuwarudisha kwa wakati huo. Lakini kwa kuwa wenzetu wametulipia miaka 20, sisi tukasema basi miwili mitatu, wakati tunaangalia COVID tulipe sie. Kwa hiyo tumelipa. Sasa mpango wa kurudisha vyura umeshafika na Julai nadhani mwaka huu wanaanza kurudi. Na mradi ushazalisha zaidi ya trilioni ngapi? 3 au zaidi eh? Zaidi ya trilioni 3 umeshazalisha. So you make a decision of spending $300,000, wewe umepata $1.5 billion, alafu unakasirika nini? Si ndio maendeleo? Acha kazi zilizotolewa, viwanda vilivyoanzishwa. Kwa hiyo uamuzi wa kuhifadhi vyura ni uamuzi mzuri na nchi imefaidika na imeweza kupata mawili. Tumepata ekolojia haijaharibika na tumepata umeme, na sasa tutawarudisha. Na kote tunafanya. Huko Kakono tunaanza mradi huko, kuna samaki huko aligundulika anaitwa ningu. Ikawa shida kwamba atapotea, nako tuna mipango yake. Kila mahali kuna mipango ya ekolojia. Kwa hiyo wanarudi Julai hawa vyura.